Ndio maana babu yangu aliniambia nisiolewe na wanaume wafupi. Ndo tatizo linapokuja. Yaani mwanaume mfupi akili yake ni fupi vile vile.
Wewe mwanamke, naomba tuheshimiane, umesikia?
Mwanaume mfupi.
Nitakuziba mabao sasa hivi. Wewe unanichukuliaje kwanza? Wewe, nimekwambia mimi nimevurugwa na mambo yangu. Sitaki na wewe univuruge, sawa? Nimekwambia tangu nilipofika hapa, nina mambo yangu kichwani. Naomba uniache. Nitakuzibua mabao sasa hivi.
Sasa mume wangu,
Wewe mpumbavu nini? Mume wako nini?
hichi kitu ni cha halisia na si hatudanganyani. Kitu kitendo cha 20,000 tu. Yaani kutoa ile 20,000 kuitafuta kumlipa yule mbaba wa bodaboda umeshindwa.
Na ndio maana nimekwambia niache. Nilikwambia tangu nimefika hapa niache, usinivuruge na wewe, sawa? Nitakuzibua mabao sasa hivi. Wewe mpumbavu nini?
Sawa, lakini mimi mpumbavu nakusaidia ujue. Ah, wewe hapa nikuulize swali, usingekuja kuniambia mimi hapo. Hiyo hela ungeitatua vipi bila mimi kuniambia? Kama kweli unajiweza kuitatua hiyo hela kuilipa, ungebaki kule kule barabarani, ukaona utoke kule barabarani uje hapa kwa mkeo umwambie ukweli mkeo.
Mimi nimekwambia au shobo zako?
Ya saizi jamaa. Ah, ndugu zanguni. Na dogo mmoja, mdogo wangu anaitwa Fredi. Sasa nimezunguka kila sehemu kumwangalia, leo na siku ya tatu. Unaka alikuja zangu pale home, kaja kunililia shida. Bwana bro, ni azime pikipiki. Unaona? Kaambia poa, haina shida. Ila nikamwambia hii pikipiki nimejaza mafuta shilingi ngapi? Ya 20,000. Unaona? Baada ya kumpatia pikipiki akaniambia poa, haina neno. Tafanya nini? Tarejesha. Kaambia chukua pikipiki mpaka saa 12 nifanye nini? Nirudishie ili mwenyewe nifanye nini? Nikimbize mtaani. Ananiambia basi poa, haina neno. Unaona? Sasa toka alipochukua hii pikipiki mpaka leo hii hajafanya nini? Sijamuona na hajarejesha ile pikipiki mpaka tu sasa hivi. Na sielewi nampatia wapi? Maana nimehangaika sana kila sehemu, kila vijiwe nimemkosa.
Wewe
Makubwa. Haya baba, sasa subiri sasa tuongee tu vizuri, maana sasa mume wangu nisamee. Hichi kitu tunachotaka kukufanya ni katika familia yetu sisi wenyewe, afu na watoto wetu ndio waende shule wasome, wazazi wetu wale. Umeona? Lakini mimi na rafiki yangu yuko hapo kati hapo. Nataka niende hapa mara moja, niende nikamwambia nikopeshe hiyo hela 20,000 hiyo nikuletee. Naenda kukopa hivi ninavyokuambia. Cha mwisho. Yaani nikimlipa huyo mwenye pikipiki huyo, ukishapeleka hiyo hela, yaani ufanye kazi hiyo hela wewe unarudisha.
una hakika?
Na uhakika, kwani mume wangu mimi kudanganya?
Fanya chapo basi, mbona kama unachelewa sasa? Changamka basi, mbona kama unachelewa?
Wewe umeoa mwanamke mwembamba na akili. Wanawake wembamba si tuna akili, tuna matilio baba.
Unamzungumzia huyo Alfred huyu mdogo wako?
Huyo huyo.
Yule ni mzee wa matoto, yule kafungiwa huko na mashangazi. Yule anapenda sana mashangazi. Yaani yule kama umempa pikipiki, yule yuko na mashangazi kafungiwa huko ndani huko. Wewe ungeendelea tu na shughuli zako. Kuja kujisumbua hapa.
Da. Kwa mfano brother, unakumbuka mdogo wako kipindi kile alikuwa na mchongo?
Ya, nakumbuka alikuwa na pikipiki mpya tu.
Ah, tangu sasa alivyopata ile pikipiki mpya wewe mwenyewe ulikuwa unaona. Muda wote mashangazi hivi, muda wote mashangazi hivi. Inawezekana hata hapo unamtafuta. Inawezekana kalala ndani hivi kafungiwa na mshangazi. Wewe unapata tabu hapa, afu mwenzako anakula kiyoyozi ndani kafungiwa inawezekana. Cha msingi hapa brother, wewe sikilizia kama siku mbili siku tatu hapa, yeye mwenyewe atarudi. Mwenyewe unaona wanawake wa mjini walivyo. Ule akishiwa na chochote lazima atarudi. Wanawake wa mjini hawezi kukaa na mtu hana hela. Ule akishiwa lazima atimuliwe, atarudi kwako. Rafiki ataenda wapi mdogo wako?
Ndio uliambiwa watu wana watu wembamba wana akili zao nyembamba. Watu wembamba akili zetu sisi ni kubwa.
Changamka basi.
Haya mume wangu, mimi naondoka naenda, lakini nikukute hapa hapa. Usinyanyue nao mguu ukaondoka. Nikukute hapa hapa.
Sawa.
Haya.
Ah. Kumbe mke wangu ana akili sana. Ndio maana naye nikasema wewe wanawake wembamba hawana akili, kumbe mwanamke huyu ana akili eh. Yaani ni mwembamba mwepesi na iko fasta kuchanganywa jambo. I say.
Nimeamini ana kichwa. Ah, akiniletea huyo shamaliza hapa.
Unajua tatizo lako wewe anko ni moja tu. Shida yako wewe anko, mpole sana. Alafu siku zote mimi nakwambia, huu huruma wako utakuponza siku moja. Haya, angalia sasa. Usimwamini mtu kirahisi hata kama ni ndugu yako. Kila siku mimi nakwambia anko. Oya wanangu, mimi nawaambia tu ukweli. Huyu Fred ana bahati. Yaani ingekuwa ndo mimi dalali mapipa, angenyia debe nawaambieni mimi. Angenyia debe nawaambia.
Mbona kama mnatukoromea babu?
Na kukolomea kivipi? Hivi wewe unajua uchungu wa bodaboda au unabwatuka bwatuka tu?
Umekuja kumuulizia Fred, umekuja kutukoromea babu.
Kausha babu, vipi wewe?
Oh, mnamuelewa au? Oh, babu. Oh, ongea na mtu wako ujue.
Bwana sikiliza kwanza. Anaongea hivyo kwa sababu unajua nikwambie, huyu ana uchungu na mimi.
Oh, sema ndugu yako anarusha huyu ujue.
Ni kweli ndio anarusha, ila msamehe. Kama utakuwa na makosa naomba utusamehe kwa hilo.
Habari za kusema sijui jamaa na uchungu, kama angekuwa na uchungu angejifungua huko. Umekuja wewe, umekuja kiustaarabu, tumekupokea kiustaarabu. Hizo habari za uchungu huko angejifungua. Tushakwambia Fredi sasa hivi yuko na mashangazi, tunamjua hapa kijiweni.
Anarusha huyu.
Sameheni bure sasa.
Da, blaza pole bwana. Huruma sio malezi. Umemtafuta mdogo wako hujampata siku ya tatu. Cha msingi endelea kupambana umpate.
Blaza sikiliza, cha msingi ndio hicho tu nilichokuelekeza. Wewe msikilizie tu hizi siku kadhaa, lazima atarudi. Mwenyewe si unaona wanawake wa mjini yule akishiwa na chochote lazima atarudi nyumbani. Wewe endelea kumsikilizia tu blaza.
Poa sasa.
Haina noma.
Ah, fresh.
Baridi.
Poa poa hapo penyewe.
Oh, asema ongea na mtu wako.
Inaga mbaya.
Tena mwambieni tunamtafuta huyo Fred. Tukimpata Fred atanyia debe. Mwambieni kokote mkimuona, mwambieni Fred. Asitotee mambo ya ajabu bwana. Tuondoke yangu.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, ila na enjoy. Kuna muda mimi nawaza vipi niendelee, kuna muda ninawaza niache, misumari hii nigongele, kwa nini wanapata wachache? Kuna muda mimi nawaza vipi niendelee, kuna muda ninawaza niache.
Minyama. Minyama.
Nipo huku.
Hasira, hasara, nina maumivu ya mapenzi moyoni, kili kala nazitafuta mchana juani. Hasira, hasara, nina maumivu ya mapenzi moyoni, akili kala nazitafuta mchana juani.
Afadhali nimekukuta dadangu, maana na shida 20,000 tu. Naomba unisaidie.
Kweli nilikuwa ninayo hiyo hela, ila jana nimepata matatizo, nimeituma nyumbani kwetu. Kwa hiyo sijabakiwa hata na 100.
Naomba unisaidie rafiki yangu, kwa sababu nina shida kubwa sana na hakuna mtu mwingine zaidi ya kumwambia zaidi ya wewe. Yaani nakuomba unisaidie, niko chini ya miguu yako.
Kweli sina, ningekuwa nayo ningekupa.
Naomba unisaidie, mimi kama kufulia nitakuwa nakuja na kufulia, na kuoshea vyombo, na kupigia deki. Nitakuwa nakuja kufanya usafi. Naomba tu nisaidie 20,000 hiyo.
Afande usishike kazi yangu boda boda. Boda boda nyumbani nina mke na watoto nategemewa, nategemewa, ninategemea. Amnataka nikaibe.
Mimi nakusubiri muda wote rafiki yangu, wewe ndo unafika saizi kweli?
Ya, ni kweli, lakini naomba unisamehe.
Sasa sikiliza.
Naam.
Aliyenipeleka kwa Bwana Wile ni wewe.
Ndio.
Mimi Wile simjui. Unajua kwa nini nasema simjui? Maana sijui nyumbani kwake, sijui kila kitu kuhusu yeye. Lakini wewe ukamleta. Ukamleta kwangu, ukamdhamini pikipiki. Lakini Wile ana siku ya tatu. Siku ya tatu hesabu hamna, yeye mwenyewe haonekani.
Ya kweli lakini unazungumza haya?
Mjomba, nikudanganye kwa nini? Alafu kitu kingine.
Naam.
Mbona hata wewe sijakuelewa?
Kivipi?
Alafu kuna kama kamchezo mnakacheza hivi. Ulianza wewe mara Swale, mara wile. Na wewe sijaelewa mpaka sasa hivi. Alafu kwanza umekuja hauna pikipiki. Mimi nikajua hatukodi pikipiki ili tuwai haraka haraka kwa sababu pikipiki ipo, ila umekuja mikono mitupu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Maana nisije nikatoa hela yangu afu ukaanza kunisumbua. Hela yenyewe niliyokuwa nayo sio ya kwangu, ipo kwenye simu ya watu.
Kweli nitakuwa nakuja kufanya kazi.
Maana sio natoa hela yangu afu leo na kesho nakupigia simu zangu upokei, mara unakata, sitokuelewa.
Wala usipate shida. Mimi nitakuwa nakuja tu. Naomba unisaidie dadangu.
Haya sawa, ngoja nikutumie. Namba.
07 75 44.
Jina Aisha, nishakutumia.
Asante sana, ubarikiwe.
Nimekupa hii hela. Yaani sitaki uanze kunisumbua kabisa yani. Yaani kesho ikishafika naomba uje ufanye kazi zako kama tulivyokubaliana. Sitaki usumbufu. Hela sio ya kwangu.
Sawa dada, mimi nitakuwa unakuja nafanya usafi, wala siwezi kukusumbua hata kidogo. Tena kuwa na amani tu, kwa sababu mimi siwezi kumsumbua mtu ambaye namfahamu na namjua.
Haya sawa.
Haya, ngoja nikuache mimi.
Haya, karibu.
Mjomba, yani sidhani kama utakuwa hujui. Pikipiki ipo ndani, imefungiwa na mke wangu.
Ah.
Funguo yote anayo yeye. Umeona bana? Na siku hizi tunakula kwa urefu wa kamba mimi na mke wangu. Nishamuelekeza kila kitu kutoka nini? Mimi pikipiki ndio ilikuwa inanipa kila kitu. Na pale tulikuwa tunaishi kupitia pikipiki ambao umetupa wewe, na ule ulikuwa ni mkataba. Umeona bwana? Sasa hivi mimi kila kitakachotokea liwalo na liwe, potelea mbali. Lakini mwenye makosa sio mimi ndugu yangu.
Mjomba, ile ni biashara. Biashara inapokaa ndani unaijua hasara yake. Sasa nitavumilia, mwisho wa siku nitakuja nitachukua na pikipiki yenyewe. Mwisho wa siku mjomba wangu niliyomlea nione mbaya, lakini mjomba wangu wewe Madevu unione mbaya kwamba mjomba hana utu na sisi. Sababu ni nyinyi. Naona
Ila mimi sina.
na pikipiki ya Swale nimeshachukua. Nimemuita, nimemwambia njoo, akaniambia nina mambo mengi, nikamwambia sawa. Kaa maliza mambo yako na familia yako. Ukishamaliza ndipo uje. Sasa na wewe usije kakutokea.
Lakini mjomba, mimi swali aliniambia alikuwa analeta 20,000 ili amalize mkataba mapema.
Haswa mjomba.
Na wakati mwingine ananiambia nyumbani anaacha vichenji chenji 40,000. Umeona bwana? Sasa inakuwaje umsopoe useme kwamba hajatoa hela ya aina yoyote? Ina maana sasa imekuwaje hapo?
Mjomba alikuwa anasema analeta 20,000 Swale.
Yeah. Ndio.
Kwa watu anasema ameleta 20,000.
Kabisa.
Ila kwangu haifiki.
Kuna muda mimi nawaza vipi niendelee, kuna muda ninawaza niache. Misumari hii nigongele, kwa nini wanapata wachache? Kuna muda mimi nawaza vipi niendelee, kuna muda ninawaza niache.
Yaani dakika hizi hizi kalala jamani.
Misumari hii nigongele, kwa nini wanapata wachache?
Mimi nimeenda kuzunguka huko kwenda kutafuta hiyo hela, akamlipa huyo bosi wake, yeye kalala hapa. Yaani ndio maana imemshinda hii kazi. We mume wangu, mume wangu, mume wangu. Makubwa. Yaani wewe dakika hizi hizi mimi nimetoka nimeenda mara moja tu hapo, wewe ushalala tayari. Tena mpaka udenda unakutoka mume wangu. Kweli ndio maana wewe kazi imekushinda hii.
Chovu bwana.
20,000 tu imekushinda kutafuta. Mimi mwanamke nimeenda kutafuta 20,000 mpaka nimeipata. Nimerudi hapa. Wewe umelala tu hapo, umelala. Kweli jamani.
Umechelewa sana.
Mume wangu hata sijachelewa juzi. Mpaka sasa sinabidi niongee na rafiki yangu, niongee naye, nipige pige naye story.
Haya, hebu niambie habari za huko zipoje?
Mtu anapokuwa na shida anakuja mikono iko nyuma.
Nalijua hilo.
Lakini akianza kupata vichenchi anaanza kubadilika. Umenielewa vizuri eh? Sasa yule jamaa ameanza kubadilika.
Hapo.
Sio yule wa kuleta 20,000, hata 10,000 yenyewe inapiga chenga.
Mimi ninachokuomba bwana mjomba, samahani, naomba unisaidie mimi kwa sababu ukishachukua ule usafiri tunaweza tukafa na njaa. Maana kuna wakati anaitoaga ile pikipiki, ndio maana unaona kama nakutumiaga hela. Akitoa tu pikipiki mimi nikiingia barabarani nakuwa kama chizi, sina akili nzuri.
Mjomba, shida yenu, haya mapenzi yenu ni wivu. Kinachowasumbua ni wivu tu. Kwa hiyo twende zetu mjomba.
Sawa, mimi nimekuelewa huku tunaelekea, ila nilikuwa naomba unisikilize japo hata dakika moja.
Kuna shida tena mjomba?
Nilichokuwa nakiomba, tukiwa tunaelekea huko kwa wewe, basi angalau twende hata nyumbani ukanisaidie mimi, ukasuluhishe jambo ambalo niko nalo. Yaani hapo unavyoona mimi toka asubuhi ndio unanitoa wewe hapa sasa hivi. Toka asubuhi niko nyumbani mimi. Cheki kwanza ninavyokonda, sio mwili wangu mimi huu.
Yaani unakaa ndani kivipi mjomba tena?
Nafungiwa ndani mimi nisitoke. Sawa? Usafiri sipewi. Umeona? Sasa mimi nafikiria haya maisha gani ambayo nimepangiwa? Kwa hiyo wewe ndio suluhisho langu, naomba unisaidie.
Kwani huyu mjomba wangu. Kwa hiyo yani ukitaka kuchukua pikipiki anachomoa funguo.
Yani so kidogo, yani kama afande vile jinsi alivyo. Hivi unajua yuko vizuri, ingekuwa ndo afande ule, lazima mngekuwa mnafanya kazi vizuri barabarani, kwa sababu kitendo mimi cha kufika tu na pikipiki au kabla ya kutoka tu ashafunga na kachomoa funguo.
Yule kaiga kwa mjomba wake. Alafu sema naye amekuwa mbabe, hata jeshi la polisi hajawahi kupitia naye mjomba, naye mjomba.
Damu anayo sasa hiyo kazi.
Hajawahi hata kupitia jeshi la polisi. Lakini anavyochomoa funguo kama mjomba wake.
Kwanza hiyo speed sio ya kawaida.
Twende zetu mjomba, nitakuja nyumbani nisuluhishe.
Afande usinishike, kazi yangu boda boda.
Haya, mume wangu nimepata 20,000, huyo rafiki yangu kanipa 20,000 na nimekuja nayo.
Tuone kwanza.
Ngoja nikuonyeshe mume wangu, kanitumia kwenye simu. Si umeiona?
Wow.
Mimi nimekwambia mume wangu mimi na akili mkeo.
Hapo nimefurahi sasa mke wangu, lakini sasa hiyo hela alokutumia mwanaume mwanamke, mbona akakutumia na kutolea?
Amna mume wangu, mimi huyu kanipa ni rafiki yangu, ni wa kike. Na hakuna eti sijui mwanaume amenipa mimi hela. Mwanaume gani hapa mtaani mimi kunipa hela? Mume wangu mimi toka umenioa mwaka wangapi huu? Niko na wewe. Gumu tunapita. Kwenye urahisi tunapita. Hivi hapa hebu kwanza nikuulize swali mume wangu, hapa mtaani mwanaume gani mimi atanitongoza mimi atanisimamisha nitakumkubali?
Subiri basi kwanza. Subiri kwanza.
Huo wivu sasa mume wangu acha.
Ngoja basi ngoja. Usije kanipanga. Mimi kuniletea hela za wanaume wenzangu mimi sitaki. Usije kanipanga. Sana nina shida. Lakini shida zangu isiyo kwamba sasa inakuwa sababu mpaka dakika hiyo umesema naenda kwa mtu, wewe mtu anakutumia na kutolea mwanamke gani?
Wivu. Yaani wivu wewe ndo unakusumbua.
Achana na hayo bwana. Nisikilize. Mambo yote yaishi. Kwa sababu kutumia na kutolea ni forward kwenye simu yangu ili mradi nini nimtumie moja kwa moja bosi, haina haja kutokea tolewa hiyo inapungua. Ni forward.
Haya, ngoja nikutumie.
Hapo itakuwa vizuri.
Umeiona imekuja?
Yeah.
Jina lako.
Yes.
Hapo tatizo sasa unaikaje sasa simu yako tena unaweka silence ndio shida.
Hapa sasa nimefurahi muda wote sasa bosi tunaongea hata Kiingereza tunaongea na bosi wangu. Unajua bosi ukishamtumia hela.
Kingine sasa kingine mume wangu. Sasa hivi iwe mara ya mwisho hii. Fanya kazi kwa juhudi. Mlipe bosi kwa wakati. Hivi vingine vistesi stress vingine hivi haviwezi kutokea.
Nisikilize mke wangu, nisikilize kwa makini. Sawa? Najua wewe una kichwa. Tena nimepata mwanamke ambaye mwenye ushauri mzuri. Mwanaume wake akikwama anajua anamsaidiaje. Na pia nimekumbuka lile wazo lako. Unajua ulinipa mawazo mazuri sana. Nitoe 20,000 kwa bosi. Kwa hiyo hapa nikimlipa bosi wangu 20,000 ya kichapa. Inayofuata sasa 20, 20, siku nyingine 30 ili mradi tusisumbuane. Si umenielewa eh? Kwa hiyo hapo mke wangu nimefurahi sana. Umeona eh?
Sawa. Mimi nashukuru kama umefurahia mume wangu.
Hello baby.
Ah.
Nilikuwa na shida na 20,000, kuna shogangu ananidai.